Concept kubwa na pana zaidi kuhusu bidii pia katika maombi. Ndiposa tunaanza kuona jambo hili katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16, ambapo anaanza kwa tafakari na kufafanusha katika mstari wa Yakobo 5:16 ambao unagusia kwa kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa unaona anadhani vema ukielekezwa na kuonyeshwa ni namna ya kuomba, si tu kupewa msisitizo kuomba, kwa sababu unajua unaweza ukawa unapewa tu msisitizo, omba omba, muombe Mungu, fanya hiki, omba omba, lakini hauambiwi ni namna gani ya kufanya. Lakini katika kitabu cha Yakobo tunakutana na ufafanuzi ambao unaenda kwa kina zaidi kutuambia namna gani tuombe kwa bidii. Sasa pamoja na kuwa ni wewe ni mwenye haki, lakini ya kufaa sana au maombi yako yatafaa sana endapo utaomba kwa bidii. Endapo utaomba kwa bidii, basi maombi yako yafaa sana. Lakini kama ukawa mwenye haki na uombi kwa bidii, basi maombi yako bado yatakuwa hayafai. Soma katika kitabu cha Yakobo 5:13 hadi 18, inatoa huo mwongozo. Anaeleza wazi mtu akipatwa na dhiki aitikieje hiyo dhiki. Yaani anaeleza mtu akipatwa na dhiki afanyaje, mtu aliyepatwa na magonjwa aitikiaje kuelekea huo ugonjwa uliompata, au mtu au wahudumu wanaoenda kuwahudumia watu walio katika dhiki nao waitikiaje kwenye hayo mambo. Na unakuta mwitikio wao wote wanapaswa kuomba. Aliye kwenye dhiki kinachopaswa kufanya aombe. Aliyepatwa na udhaifu na magonjwa kinachopaswa kufuata baada ya kupatwa na hayo magonjwa na udhaifu aombe. Ndipo ambapo tunaanza kuona anasema aliyepatikana na mabaya mwitikio wake afanyaje? Aombe. Aliyepatwa aliye hawezi aombe. Unaona pia anaelezea wahudumu au wazee wa kanisa wanaopaswa kwenda kuwahudumia, lakini nao wanasema pia Yakobo anaelezea nao waombe. Naona kwa hili jambo ni la nyanja zote na linaelezea upande zote, kwa kila upande mwitikio wake kuelekea jambo lolote linalompata muamini ni kuomba. Mwitikio wa